Hello. Kama ilivyo kawaida, kuelekea wiki hii ya wanawake, mambo ni mengi sana, lakini sio Tanzania tu, kuna watu ambao wamevuka boda kwa ajili ya kuja kuonyesha ujuzi wa kile ambacho wanakifanya. Na leo tuko na wanawake kutoka Burundi, wana vitu vizuri sana kama hivi ambavyo wamekuja navyo. Tutafahamu mengi kutoka kwao. Mimi jina langu naitwa Mwanaisha Suleiman.
Naitwa Renalda Masawe. Utajiuliza hii ni nini? Ni urembo tu wa ndani, lakini pia umetengenezwa na mwanamke mjasiriamali kutoka Burundi. Karibu wasikilize.
Karibu sana mama, tufahamishe jina lako na nafasi yako na ni mjasiriamali wa vitu gani?
Mimi naitwa Abimana Dative, natoka Burundi, Bujumbura. Mimi ni mjasiriamali wa kutoka huko Bujumbura. Kitu kingine mnajua ni East African Community, sisi wanawake ni lazima tusimame. Asante.
Okay. Kuelekea siku hii ya wanawake ambayo inafanyika kitaifa hapa jijini Arusha na mgeni rasmi ni Rais Samia Suluhu Hassan. Unajisikiaje kupata fursa hii kuweza kuja kushiriki huku?
Mimi nafurahi sana, walitumia mwaliko, tukafurahi sana. Sisi wanawake wa kutoka Burundi, Bujumbura, tulipata huo mwaliko tukafurahi sana. Tukasema hata ni mbali lakini ni lazima tusimame, twende tushiriki pamoja na wanawake wenzetu.
Labda ni mara ngapi kufika Tanzania?
Hii ni mara mingi lakini ni mara ya kwanza kufika hapa.
Ni kitu gani umejifunza kupitia wanawake wa Kitanzania hasa wajasiriamali?
Mimi chenye nilijifunza sana, wanawake wa Kitanzania wanasimama kuanza kazi, kuanza biashara. Ndo na sisi Burundi, wanawake wa Burundi tunasimama tukakuja huku. Tena na kingine, hata na wanawake wa Kitanzania tukiwa na kama na maonyesho kwa Burundi, tunawatumia mwaliko na yeye wakakuja. Ndo maana na sisi walitutumia mwaliko tukakuja huku.
Okay. Huu ni ushirikiano kati ya Tanzania na Burundi. Sasa tunataka tufahamu hivi vitu vyote ambavyo unatengeneza hapa, endapo mtu kutoka Tanzania sasa hivi baada ya siku ya wanawake tunakupata vipi kuweza kupata vitu kama hivi?
Asante sana. Sisi huku hatuna kiwanja mnaweza mkatukuta huku, lakini tukiwa huko Burundi tunaweza tukawapa namba ya simu. Mtu anataka vitu vya kama hizi bidhaa zetu, tunaweza tukiwa Burundi tunaweza tukawatumia huku. Tena na kingine, watu wa huku wakipenda hii biashara yetu, tunaweza tukatafuta eneo huku tukafungua duka tukaanza biashara huku, wa Tanzania wakatupata bila shida.
Yaani unamaanisha mawakala pia?
Yes. Lakini tunaweza kama tukiwa na huko Burundi tunaweza tukawatumia, hamna shida, au sisi tukawaletea.
Nyie ni kikundi au uko peke yako?
Sisi tulikuja tuko wawili huku mnatuona hapa. Lakini kwa Burundi tuko shirika kubwa, tena tuko shirika ya International Burundi. Kama ya wajasiriamali wanatengeneza hii bidhaa na mikono yetu.
Na biashara ya culture kule Burundi ikoje?
Biashara ya kacha kwa Burundi iko sawa sana, iko salama kabisa.
Na urembo kama huu ni urembo wa namna gani?
Hii urembo hii ni kitu kizuri sana. Hii uko kwetu Burundi miaka iliyopita, pakikiwa wale wafalme, mfalme unampelekea vitu chakula humu ndani. Kama hata na mwana, kama sisi wanawake, ukiheshimu mume wako ni lazima umpelekee chakula humu ndani au matunda au nini. Hii ni chombo cha asili sana, tena cha heshima. Mtu ukimpelekea kitu humo ndani ni mtu wa heshima, ulimheshimu sana. Tena na kitu kingine, kama uko kwetu, ukiolewa, mamako anachukua vitu kama hiki chombo kama vyombo au 50 akajaza chakula. Lakini hivi ni vidogo, pako vikubwa, hatujapata fursa ya kuvileta, lakini pako vikubwa vya hivi.
Sasa hivi tuna mama wa mtoto anajaza chakula akapelekea mtoto wake, lakini hivi vinakuwa ni vingi sana, watu wakaweka kichwani, ikakuwa laini ndefu sana, wanapelekea mtoto wake alisha olewa.
Kama Messi. Ehe. Na upatikanaji wa material ukoje?
Patikana kama material huko kwetu ipo. Tunaipanda hii material hii tunaipanda huko kwetu ni miti.
Na huu ni mgomba? Hebu tuambie ni
Huyu ni mgomba, huyu ni mgomba, lakini nyingine material, hii material ni kama hii inatengeneza tena hii kikapu ni mamoja, hii material ni mamoja na hii. Lakini kitu kingine kama hii ilo pochi hilo ni pochi, material ya hiyo pochi ni inatengeneza na hiyo kofia. Unaona hiyo pochi hiyo na ni mamoja, mamoja ya hiyo kofia.
Kofia.
Tena na kingine, hiyo material ya hiyo kofia ni hii inafanya hii mapambo iwe nzuri. Material ya hiyo kofia na hizi ni mamoja.
Hongera sana. Ni kitu gani umejifunza Tanzania kwa wanawake?
Asante sana. Aha, kitu nilijifunza huku Tanzania, nilijifunza kitu kikubwa sana juu niliona wanawake wengi wanasimama kutafuta maisha, wanaanza biashara, wanapambana.
Wanapambana.
Hata na sisi na huko kwetu ni tulijifunza kitu kikubwa sana.
Okay, mambo ni mengi sana kuelekea siku ya wanawake duniani, vitu ni vingi sana. La msingi tembelea katika mabanda uweze kukuta vitu kama hivi, ambapo ushaambiwa hii ni moja ya kitu chenye siri sana kwa wenzetu wa Burundi. Ukitaka kuyajua mengi, njoo tembelee katika banda lao.
Hili ni pambo. Ulikuwa na mimi Renalda Masawe au mdau mchakarikaji. Karibu.
Mimi naitwa Mwanaisha Suleiman. Bye bye.